Geuza watu kuwa wanafunzi wa Yesu hauko tu actually, mimi nasema ndio unaweza ukawa ndani yetu, lakini kimsingi zaidi unakuwa katika imani iliyofungamanishwa kwenye neno la nani? La Mungu, kwa sababu Biblia inasema kinachobadilisha maisha ya mtu ni neno la nani? La Kristo. Sio maneno mengi, sio story nyingi, sio makelele mengi, si ndio brother hapa, si ndio? Kinachobadilisha maisha ya watu tunapohubiri ni lile neno la Mungu lililo hai. Yaani neno Mungu anapokupa kwa ajili ya jamii fulani au kwa ajili ya mtu fulani, lile neno linakuwa na nguvu ya kumfanya yule aliyelisikia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Na hiyo ndio kiini na malengo ya ushemasi wetu tokea zamani. Ndio maana tulinunua hizi spika, tulinunua hivi vyombo, si kwa kusudi lolote, bali ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba neno la Mungu linafanya nini? Linahubiriwa kwa nguvu zote, bila kutetereka, bila kukunja uso, bila kuficha wala kumwonea mtu awaye yote aibu. Haleluya. Hilo ndio lengo na ndio huduma mama ya baba yetu wa kiroho mchungaji Dr. Lawrence Kameta, si ndio jamani? Huduma ya baba yetu ni uinjilisti, si ndio? Tunafahamu baba yetu ni mwinjilisti. Kabla ya huduma yake kustawi hivi ya kichungaji, muda mwingi sana Mungu alimtumia kwenye makongamano, mikutano mikubwa. Mimi mwenyewe nimefanikiwa kutembea naye, tumekuwa tumeenda naye Tanga kule, wapi huko Uislamuni huko ndani kuna uzito wa Injili, lakini mzee alipofika kule alihubiri watu wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mipango, ana mikakati, ana maono ya kuhubiri Injili, na hiyo ndio roho ambayo sisi vijana tunatakiwa tuimeze. Bwana asifiwe sana. Tuhakikishe kile baba alichokibeba ndicho tunachokibeba kukipeleka wapi? Kukipeleka mbele. Hata siku atakapozeeka akiangalia hivi aseme niliacha alama duniani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo kubwa la ushemasi huu ni lile lile lililo kwenye moyo wa baba yetu mchungaji wetu kiongozi Daktari Lawrence Kameta, si ndio jamani? Kwa hiyo tumeendelea na maono yale yale ya kwamba yeye alipokea agizo kutoka kwa nani? Kwa Bwana, ya kwamba aende ulimwenguni kote. Ameacha kazi yule baba wa watu, ameacha familia yake, nasikia iliumba kiuchumi enzi hizo, amesimama na huduma, lakini hakutetereka kwa sababu shetani alitaka kumrudisha nyuma, lakini alisimama. Na amekuwa kielelezo, na sisi tunamtazama ya kwamba jinsi alivyoisimamia imani, akahubiri Injili bila kumwangalia mtu, akuogopa sura za watu. Na ndivyo jinsi ambavyo na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tuwe tumfuate, tumwangalie vile jinsi ambavyo maandiko yanasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametupa mchungaji wetu mzuri tu, ametupa kielelezo. Bwana asifiwe sana. Mungu ametupa nini? Ametupa kielelezo ambacho ni mchungaji wetu. Kwa hiyo tunamwangalia yeye, tunamfuata pamoja na neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hilo ndio agizo letu kubwa. Sasa leo wakati ninaomba Mungu aweze kunipa, tangu nilipowasiliana na mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Christopher akaniambia, Bwana leo naona uweze kusimama utupe neno la Bwana. Nikamwambia sawa mtumishi wa Bwana, haleluya, naenda kusimama katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Nilipomwomba Bwana, Bwana akanipa neno tu, akaniambia hivi kwenye moyo wangu nikiwa tu naomba, naomba, naomba Mungu nisaidie, nenda kusema nini. Akaniambia nena na kanisa langu, waambie nguvu ya Mkristo anayejitambua. Nguvu ya Mkristo anayejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kubwa mno inaweza dhihirika kupitia ya Mkristo mmoja tu aliyekubali kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mkristo aliyejitambua ni Mkristo ambaye shetani anamuogopa kuliko moto. Haleluya. Kwa sababu Mkristo anapojitambua yeye ni nani na ana uwezo wa kufanya nini na amebeba kitu gani ndani ya maisha yake, na kuanza kuishi sawasawa na vile jinsi ambavyo amejitambua, huyo Mkristo ni hatari duniani. Haleluya. Vita kubwa ya shetani hapa duniani ni kuwafanya watu wasiweze kujitambua. Bwana asifiwe sana. Vita kubwa ya shetani katika kanisa la Mungu ni vita ya kuwafanya watu, kuwafunga watu wasiweze kujitambua wao ni wakina nani. Haleluya.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii umenipa tena mtumishi wako kama ambavyo imekupendeza niweze kusimama leo na kunena maneno yako matakatifu kwa wale uliowakusudia siku ya leo. Nami najiweka mikononi mwako wakfu, nitumie ni dakika chache tu, lakini Bwana naomba zikawe sababu ya mtu mmoja kuwa miongoni mwa wale waliojitambua ambao ndio watakaosababisha matokeo makubwa ya Ukristo kuenea duniani, yatakayosababisha watu wengi kugeuzwa kutoka kuwa wana wa Ibilisi na kuwa wana wa Mungu aliye hai. Baba, nakuomba hata mimi ninayehubiri hili neno nisio nikawa mtu wa kuwahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Ninaomba Bwana ile neema iliyo ndani ya hili neno inaenda kuwageuza watu kujitambua na kuishi katika upeo na ufahamu waliopokea kutoka kwako, ikaweze kunigusa na maisha yangu pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaamini sema amen. Nitaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Sura ya 5 nitasoma mistari kadhaa pale kwenye sura ya 5 kitabu cha Ufunuo wa Yohana, alafu then nitaweza kukupa neno la Mungu kwa kifupi sana, alafu then tutaendelea. Na natamani kama hii sura tungeianzia kutoka katika ule mstari wa kwanza kabisa wa sura ya 5. Maandiko yanasema kwanza pale, yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Huyu ni Yohana anashuhudia sasa. Anasema kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Mstari wa 3, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kutazama wala kukitazama. Umeona, kukifungua wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee wakaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Natamani huo mstari tu niishie hapo, mstari wa 10. Anasema ukawafanya. Hebu sema ukawafanya.
Ukawafanya.
Aha, sasa unaona neno la Mungu. Hili ndio neno la Mungu ambalo Mungu amenipa asubuhi ya leo kwako na kwangu pia, kwamba nguvu ya Mkristo anayejitambua au aliyejitambua au atakayejitambua baada ya mafundisho haya. Kuna nguvu kubwa sana inayotokea kwenye maisha yetu tunapojitambua sisi ni wakina nani, tuna uwezo wa kufanya nini, tuna uwezo wa kusababisha nini kikatokea. Tunapojitambua kuna vitu vingi sana vinatokea. Sasa maandiko yanatuonyesha hapa katika hii sura ya 5. Nafurahi sana kwa sababu hili neno limekuja kwa wakati, na mwaka huu Mungu ametupa neno la mahali kusimama mahala palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja kati ya vitu vinavyonishangaza ya kwamba hichi kitu ambacho Mungu amenipa asubuhi ya leo kina mlandano kabisa na neno letu la mwaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na siku moja Yohana alitwaliwa katika namna za kiroho, akapelekwa katika mbingu, akafunuliwa macho yake apate kuonyeshwa maono na mafunuo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kanisa na dunia na mambo yatakayopata ulimwengu siku zote za mwisho za vizazi tangu Yesu alivyopaa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Na moja kati ya vitu vya ajabu sana ambavyo Yohana aliviona alipokuwa mbinguni, aliona katika utukufu wa uungu, katika mkono wa kuume wa Mungu kulikuwa kuna kitabu. Kulikuwa kuna nini jamani? Kulikuwa kuna kitabu ambacho Biblia inakielezea kwamba kilikuwa kimeandikwa ndani na nje. Na maandiko yalikuwa yameandikwa mle ndani yalikuwa ni aidha maandiko mazuri kwetu au kwa wale waliotakiwa kukipata. Bwana asifiwe sana. Na sisi, kwa nini mimi ninaamini kile kitabu kilikuwa ni kitabu cha mambo mema tu? Sio kwamba tu kwa sababu hicho kitabu kilipofunguliwa na zile muhuri zilipofunguliwa na zilivyofyatuka, kuna mambo mabaya mengi yalitokea. Lakini mimi siamini tu katika mabaya katika kufunguliwa kwa kile kitabu. Kwa sababu kwa nini Yohana alie? Kwa nini Yohana aoneshe ya kwamba kile kitabu kilikuwa kinahitajika? Lazima ya kwamba kile kitabu pia kilikuwa kina pande ngapi? Kilikuwa kina pande mbili. Kilikuwa kina upande wa mema na pia kilikuwa kina upande wa nini? Wa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile jinsi tu ambavyo ule mti pale kwenye bustani ya Eden, Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka katika bustani moja matata, bustani moja nzuri sana. Biblia inasema Bwana akachipusha katika hiyo bustani matunda ya kila namna ya kutamanika, ya kula, ya kufanya mwanadamu apendezwe nayo. Na huo mti, huo bustani, kulikuwa kuna mti mwingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna miti mema na kulikuwa kuna mti ambao sio mwema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapaswa kuchagua ndani ya neno la Mungu. Mimi naamini kabisa ya kwamba Kristo alikufa ili kufungua baraka za Mungu ziweze kuja tena kwenye maisha yetu. Si wangapi wanaamini pamoja nami? Mimi naamini hivyo, hata kama theolojia haikubaliani na sisi, lakini mimi nikifikiri tu kwa akili tu ndogo Bwana alizonipa, kuna mema na kuna mabaya pia, kwa sababu katika huu ulimwengu Biblia inasema ya kwamba watu wote watakaoikataa Injili watakaliwa na ghadhabu ya nani? Ya Mungu, ambayo ndiyo haya mambo yote yaliyoonyeshwa hapa. Si unajua haya mabaya yote, mimi sitaenda kuhubiri kwa ajili ya haya mabaya yote yaliyotabiriwa hapa yatakayotokea siku za mwisho, ambayo mimi naamini baadhi yameshaanza kutokea. Vita ya pili ya dunia ilikuwa ni moja ya pigo. Ile ugonjwa uliotokea miaka ya ugonjwa gani uliotokea uliua watu sana. Kuna magonjwa yametokea ya namna yasiyoelezeka miaka ya nyuma. Kama unasomea historia utakubaliana na mimi. Lakini pia tumesikia hii corona. Haya yote ni moja kati ya ghadhabu ya Mungu anavyoendelea kuiachilia kidogo kidogo, kwa sababu Mungu anapofungua kitabu tunapewa Injili. Injili ni mema, si ndio? Ni habari njema za mambo mema kutoka mbinguni, si ndio? Kwa wale wote walioridhiwa na Mungu. Lakini pia hichi kitabu kilipofunuliwa kuna mambo mabaya yanaachiliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tunaachiliwa uzima wa nini? Wa milele, si ndio? Baraka ya Ibrahim, si ndio? Kuna mambo mengi mema anatupa. Kwa mfano Roho wa Mungu, tulipewa Roho Mtakatifu. Hayo yote ni mambo mema. Lakini usije ukafikiri hichi kitabu kilipofunguliwa tu sisi tunapokea mema, lakini wale wanaomkataa Bwana na kuikataa Injili wanakutana na yale mabaya yanayotoka kwenye hichi nini? Hichi kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe hutakiwi kuogopa, kwa sababu mabaya yote yaliyotamkwa juu ya hichi kitabu hayatakuhusu wewe. Yanawahusu wale wote walioikataa Injili na kumpinga Kristo Yesu pekee, ambaye ndiye anayetoa msamaha wa dhambi na kutuokoa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu ambayo iko tayari kwa ajili ya walimwengu wote, kwa Myahudi kwanza na kwa kila mwanadamu. Hakuna upendeleo kwa nani? Kwa Mungu, awe Myahudi, mzungu, mkabila gani, mtu yoyote aliyekataa Injili, haya mabaya yote anampata. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sasa Yohana alipokuwa akitazama kile kitabu, Biblia inasema akaangalia mbinguni na duniani, hakuona mtu mwenye ana vigezo anaweza kukifungua hicho kitabu. Ndio maana hakuna nabii, hakuna mwanahistoria, hakuna kuhani, hakuna mtu yoyote aliyewahi kutokea chini ya jua tangu Adam kutoa Kristo mpaka sasa hivi mwenye ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho Yesu alikifanya. Ni Yesu peke yake, damu yake ndio iliyoweza kumwagika ikaweza kumpa uhalali wa kwenda kukichukua kitabu pale kwenye mkono wa kuume wa Baba Mungu mwenye enzi yote na kukifungua zile mihuri saba. Biblia inasema kilikuwa kimefungwa na mihuri saba ambazo hatujui, lakini Biblia inasema kilikuwa kimefungwa kwa sababu wanadamu walimtenda Mungu dhambi. Mungu akafunga wema wake wote, akasema sintofanya tena makao na wanadamu. Wote tunafahamu haya mambo yalifanyika kwenye kitabu cha Mwanzo kabisa pale. Biblia inasema Bwana Mungu akasema hivi ya kwamba basi huyu jamaa ameshakuwa mmoja kama mmoja wetu sisi, ameshajua mema na nini na mabaya, tusimwache akae kwenye hii bustani, tumuondoe, alafu tuweke makerubi watakaolinda njia inayoelekea katika ule mti wa nini? Wa uzima. Haleluya. Kuna vitu vilizuiwa mara tu mwanadamu alipofanya dhambi, mwanadamu alipoasi neno la Bwana, alipokataa kulishika neno la Bwana, Adamu alipochagua kuisikiliza sauti ya mkewe zaidi kuliko kulisikiliza neno la Bwana, Biblia inasema vitabu vya uzima vilifungwa. Kuna vitu vilizuiliwa kwa ajili ya maisha yake. Kuna baraka nyingi Zuiliwa kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Bwana, kwa sababu ya kutokulisikiliza neno la Bwana. Haleluya. Sasa kwa miaka mingi wanadamu wameteseka, wameumia. Mimi naamini Kristo alipofungua ule muhuri wa kwanza, ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, mtumishi wa Bwana, unaweza kukubaliana na mimi kwamba msiondoke humu Yerusalemu, sawa, hata mtakapovikwa uweza utokao kutoka wapi? Kutoka juu, kwa sababu Baba hawezi kumwachilia Roho Mtakatifu. Mimi ndo nitaenda nitawaleteni Roho nani? Mtakatifu. Nami naamini Yesu alivyopaa mbinguni, alipotoa muhuri wa kwanza, ndipo Roho Mtakatifu akaachiliwa akashuka Yerusalemu, ndio ikawa siku ya Pentekoste. Mimi naamini, haijaandikwa actually kwenye maandiko, lakini hizo ni tafsiri zangu tu ndogo kwa jinsi ninavyotazama mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nisifafanue yote haya kwa sababu hatutakuwa na muda. Niende tu kwenye kile kiini kile ambacho Biblia inasema, mstari ule wa 10 au kuanzia wa 9. Anasema hivi, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Kwa kuwa ulifanya nini? Ulichinjwa, eh? Ulichinjwa. Alafu anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Watu wa kila kabila, wa kila lugha, jamaa na sehemu na kila taifa. Eh? Alafu cheki Biblia inavyosema, ukawafanya. Hebu sema kufanywa. Sema kufanywa. Ukawafanya kuwa namba moja ufalme. Tuseme umeanza ufalme, umeanza kuhani. Nasema ukawafanya kuwa ufalme wa makuhani. Ukawafanya kuwa nini? Ufalme wa makuhani. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, sawa, mwendelezo au mchakato wa kile kinachoendelea ndani yake kinatakiwa kizalishe mtu ambaye amebeba uweza wa kifalme na uweza wa nini? Wa kikuhani. Sijui kama tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani siku zote unavyokuja kanisani, unavyokuwa kwenye maombi kama hivi ya siku 21, unapokuwa unakuja kwenye zoni kama hivi, unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa unatoa sadaka, unapokuwa unaenda kwenye mikesha, unapokuwa unahudhuria kwenye ibada za namna mbalimbali, Roho Mtakatifu anachotengeneza ndani yako, anavyojenga maisha yako, anatengeneza ukuhani wa nini jamani? Wa kifalme. Sijui kama tunaelewana jamani hapa. Sijui kama tunaelewa nguvu ya Mkristo anayejitambua. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua, kwanza ningekuwa na muda hapa ningekufafanulia mfalme ni mtu wa namna gani. Alafu pia ningekufafanulia kuhani ni mtu wa namna gani. Lakini kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea sana. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kuhani ni mtu wa namna gani? Kuhani ni mtu yule ambaye anashughulika na mambo ya watu kuyapeleka kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Wanaita mediator, mtu wa katikati. Anachukua mambo ya wanadamu anayapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Na anachukua mambo ya Mungu anayaleta kwa nani? Kwa wanadamu. Ndio kazi ya kuhani. Umeona? Nabii kazi yake ni kukaa mbele za uso wa Mungu, kuchukua mambo kutoka kwa Mungu na kupeleka kwa nani? Wanadamu, maneno ya Mungu, taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani anachukua ugonjwa wako anampelekea Mungu. Mungu anampa uzima, anarudi nao anakupa. Haleluya. Kuhani anachukua madhambi yako kama Yesu alivyochukua dhambi zetu akazipeleka mbele za Mungu. Unaona Bwana alivyochukua uhai wake akaenda akauweka kwenye madhabahu ya kule mbinguni. Maana yake tulitakiwa tufe. Kwa hiyo anatutangazia sisi tumeshakufa Bwana, hao watu wameshahukumiwa tayari, achana nao, waachilie. Vitabu vikaachiliwa kule, ndio tukapewa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo una uwezo wewe ndani yako wa kuweza kuaccess, kuingia kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anakutengeneza, Roho Mtakatifu anakutengeneza ili uwe mfalme, uwe mtawala. Si unaona hapa Biblia inasema nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo hebu fikiri, mbingu inaamini kwamba kanisa linamiliki juu ya nchi, lakini ukitazama kanisa linamiliki. Kwa hiyo ukitazama tu kweli tunamiliki watu Mungu, sisi tunamiliki kweli. Ukicheki kwenye masuala ya kiuchumi, dada Nyemo, tukicheki tu level ya kitaifa kwenye top 5 pale, kwenye top 5 ya matajiri Tanzania, mimi sitaki tuende duniani, Tanzania wa kwanza utakuta yuko pale mwenzetu, wa pili utakuta yuko pale mwenzetu, wa nne nafikiri mpaka kwenda kwenye watano hivi au wa sita ndio utakuta pale kidogo kuna mtu tena ni wale wa Kristo average ambao bado wanaenda kwa waganga. Hakuna yule wapendwa kweli ambao unamsa huyu Mpentekoste, huyu mtakatifu wa Bwana, huyu kweli amesimama pale, hizi pesa hazina mashetani ndani yake, hazina sadaka ndani yake za kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachache sana. Kwa kwenye uchumi bado tunatawaliwa, kwenye dola, yani kwenye dola kabisa, kwenye nafasi za kiuongozi za kiserikali. Kweli tunamiliki sisi? Kama maandiko yanavyosema. Biblia inatambua mbinguni, Mungu anachotambua watu wanamiliki chini ya nchi. Lakini kimsingi sisi jamani tunamiliki.
Unajua ni kwa sababu gani hatujamiliki? Kwa sababu hatujajitambua nafasi yetu. Lakini Agano Jipya, unajua Agano la Kale kulikuwa hakuna kuhani anaweza kuwa kuhani na mfalme hapo hapo. Ilikuwa ni kuhani tu na mfalme inakuwa ni separate, kwa sababu ilikuwa Agano la Kale Roho Mtakatifu akae ndani ya watu, anakaa, anakuja juu ya watu na kwa vipindi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Samson tunasikia roho ya Bwana ikamjilia kwa nini? Kwa nguvu. Kila tukio linapotokea tu anaita Bwana, ndio roho inamshukia. Lakini Agano Jipya Roho Mtakatifu Yesu alisema nini? Atakaa ndani yenu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni jambo la ajabu. Kwa katika Agano Jipya kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ina uwezo wa kufanya majanga makubwa sana kwenye ufalme wa giza tukiamua kujitambua na kuisimamia nafasi. Ndio maana huu mwaka huu ni mwaka wa kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali shetani kuyaonea maisha yako. Usikubali shetani kuonea watoto wako, kufanya vurugu kwenye nyumba yako. Yaani ukiona eti rais amekaa anasikia, unajua jeshi aliwezi kwenda, yani unasikia, mimi ninavyosikia kanuni za jeshi, sijawahi kuwa mwanajeshi lakini nasikiaga tu jeshini, mfalme asipo initiate declaration of war au tangazo la vita, hata kama watu wanapiga risasi huko, wanajeshi wanasikiliza kwanza amri kutoka kwa nani? Kwa mkuu. Hakuna jemedari anatakiwa kushoot kabla agizo halijatoka kwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo haya mambo yanatufundisha nini? Yanatufundisha order. Sawa? Kwa usipotamka, usipojifunza kumiliki, usipojifunza kuwa mfalme, usipojifunza kuwa kuhani. Kuhani ni mtu wa namna gani? Mfalme ni mtu wa namna gani? Hebu fikiria hivyo vitu viwili viko ndani yako. The ability to rule, to dominate this world is in you. The ability to be a priest of God is in you. Yaani vitu vyote unavyohitaji kwa ajili ya kuwa kuhani haviko tena nje, viko ndani yako. Mamlaka ya kutawala. Yaani Yesu alisemaje? Yesu alisema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sawa jamani? Aliwaambia kina Petro, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote. Sio baadhi, zote. Na hizo vitu zina operate kwa imani. Haleluya. Unapoamini inakuwa. Yesu alisema kila mtu atapokea sawa sawa na imani yake. Unavyoamini ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo ukiamini mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala, ndivyo jinsi na unaanza kuishi kama mtawala. Mimi unajua kuna mimi Mungu amenipa heshima kubwa sana. Mimi nimewekwa na access. Kuna mhubiri mmoja mkubwa sana, wahubiri wakubwa walitoka Marekani, Texas, walikuja walikuwa na mission inaitwa PAW, Pentecostal Assemblies of the World. Walikuja wanatamani kusapoti watumishi wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu, wanachangia kununua viwanja vya makanisa, kutoa pesa kwa ajili ya vyombo vya muziki nini, kusapoti wachungaji. Sasa huyo au watumishi walivyokuja hapa, walifikia hapa Dar, huyo mchungaji ambaye alikuwa amewahost amewapokea alikuwa ni rafiki yangu. Sasa akaniambia, Isaac, wewe unajua Kiingereza, njoo unisaidie kutafsiri hawa watumishi wanapokuwa wanahubiri, wakakusanya wachungaji huko Visarawe, wapi wale walioko huko ndani. Sawa? So walikuwa na maono ya kusapoti, walisema sisi tunataka tusaidiane na hatuna kitu chochote tunahitaji, sisi tunawapa tu support kama ndugu zetu kule. Sisi Mungu ametubariki kwa fedha, sisi tuna share na nyinyi kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo walivyokuwa wamekuja, watu wengi walikuwa wamekuja kupokea, walikuwa wanapewa hela, walipewa pesa za kukaa room za hotel, usafiri, walikuwa wana hela, wale watu wana hela. Sawa jamani? So walivyokuja wao walikuwa wamekuja kusupport, sawa? Wamekuja kutoa pesa. Na siku hiyo tu ya ibada, hiyo siku ya ibada ile siku ambayo huyu mhubiri anaitwa Bishop Arthur Fletcher kutoka Marekani, bishop mkubwa mkubwa kama TD Jakes kwa Marekani. Mimi kama nimemtafsiria pale na dada mmoja anaitwa Furaha, tulikuwa tunam assist kumtafsiria kwa sababu hajui Kiswahili kabisa. Haleluya. So walikuwa wanagawa hela, yani kwenye ibada walikuwa wanagawa dola yani. Walikuwa wanagawa, wachungaji walikuwa wanagombania dola pale madhabahuni. Mimi nikasema ah. Sasa mimi nikawa nasema jamani, hii mimi siwezi. Mimi nimekaa pale siti za mbele, lakini mimi nikasema mimi nianze kugombania hela hapa madhabahuni. Nikasema mimi sifanyi hata siku moja. Hata kama nina shida ya hela, lakini siwezi kuwa hivyo. Yaani kama mimi sikuipenda ile kitu actually. Sikufurahishwa nayo. Sawa. Lakini watu walikuwa na mimi wananiona pesa zinaangukia mpaka miguuni kwangu, lakini mimi nimesimama hivi tu. Sasa wao walinichukulia mimi ni tajiri fulani, mtu fulani mwenye hela sana. Lakini kwa mimi ninajitambua kwamba I am a king. Yaani mimi sihitaji kuwa na pesa ndio niamini kwamba mimi nina pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa tu una roho ya Mungu, ukiwa umeokoka, Yesu yupo ndani yako, you have everything you need. Bwana Yesu asifiwe sana. That's who I am. Sasa mimi sikupapatikia hela. Sawa?
Sasa kumbe wao wanani notice, mimi sikujua. Baadaye baada ya ibada mimi nikamfuata, nilikuwa na hela zangu mfukoni. Nikamfuata yule bishop yule the top yule wa juu. Nikamfuata nikamwambia, mimi nilimwambia bishop, bwana, mimi nimefundishwa wewe ni mtumishi wa Mungu, mmetoka Marekani, ndio mmetuletea, lakini mimi I have something to give you. Nikamwekea pesa, nikampa, nikamkabidhi. Akaipokea hivi akaniangalia, akampa secretary yule anayemwassist, akaenda naye kwenye walikuwa wamekodi yale ma Alphard, yale magari mazuri. Mimi sasa sikujua, baadaye nikaondoka zangu. Mimi nikaona kama hajakea hivi kwa sababu alipokea, aliniangalia tu. Kumbe aliniangalia kwa mshangao. Hakutegemea, alijua Waafrika siku zote ni omba omba omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua Waafrika siku zote ni nini? So hata kama sio omba omba, lakini aliona sisi ni wahitaji, lakini mimi nilimuonyesha kwamba we are not wahitaji. We have everything that we need. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hatuvioni, lakini mimi nikwambie utajiri, kuna mhubiri amehubiri akasema kila kitu tunachokihitaji kiko ndani yetu. Kila kitu tunachokihitaji kiko wapi? Ndani yetu, na kipo pia kwenye ardhi Mungu aliyotupa. Yaani kila kitu tunachokihitaji kujenga maisha yetu, nchi yetu, kanisa letu, chochote kiko kwenye hii ardhi. Hatuhitaji msaada kutoka wapi? Ukiona unahitaji msaada kutoka nje, pia ni bado kuna kitu hapa ambacho hujajitambua kichwani mwako kwamba unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, yaani haujajitambua bado kitu ulichobeba ndani yako kwenye kichwa chako. Hiyo ndo mentality yangu, nimekuzwa hivyo kwenye hata mzee wetu mzee Kameta ametufundisha hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, kumbe alivyoenda hotelini akaenda akaita ile press ya watu wote wale wachungaji waliokuwa wamemhost. Akasema, bwana, kuna kijana mmoja bwana mdogo hivi amenibariki kwa sadaka. Yaani mimi ndo mtu peke yangu katika ile crew yote. Wageni wote mpaka wale wachungaji, mimi peke yangu ndo nilimbariki. Bana bwana, kumbe walisimama kule hotelini. Mimi nimekuja kusikia, mimi hata sikujisema. Mimi nimesikia yule mchungaji anatafuta. Hivi kuna kijana kuna akaniita sababu mimi nilikuwa karibu naye. Kama Isaki, kuna kijana amembariki huyu askofu, amelia machozi kule hotelini, alikuwa analia. Akatuita wachungaji wote tukapiga magoti tukamuombea. Alikuwa anasema mimi jina lake silijui lakini amenibariki hizi pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaomba analia hivyo na machozi. Ndivyo mimi ndio hizo ni taarifa nilipewa na huyo mchungaji kwa sababu yeye alikuwa anaenda nao mpaka, mimi nilikuwa siwezi kwenda naye mpaka hotelini. Watu wakubwa sana ambao wana filter watu. Huwezi kuingia ingia tu kwenye makabineti yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu wazungu walivyo wa Marekani. Wanajichagua, wanajibagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishangaa. Haleluya. Walifanya nini? Walishangaa, wakaomba, akaniambia walimuombea sana. Baadaye nikamwambia bwana mchungaji ni mimi. Akaniambia ni wewe? Eh, ni mimi. Ndio umempa Bishop Fletcher hela? Nikamwambia ndio mimi nilimbariki sababu hivyo. Basi ikawa hivyo. Lakini mimi nikajua nimeweka legacy tayari kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ndio mentality tunayotakiwa tuwe nayo. Bwana asifiwe sana. Ni vibaya kama sisi watumishi, hata kama una shida, lakini sio katika hiyo not to that extent kwamba tunakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio mentality of a king. Sawa? Hata kama yani, lakini you show yourself that I am a ruler. I can give you things. Ndivyo mimi ninaamini na ndivyo tunavyotakiwa tuwe, si ndio jamani? Hiyo inakuwa mentality ya kingship, yani ya utawala. Kwamba mfalme siku zote huwa anatoa. Sio ukisoma maisha ya Daudi unaona Daudi he was a giver, anatapanya vitu. Anawapa watu vitu, anawafundisha watu watoto wake kutoka kina Suleiman. Anasema mkono unaotapanya ndio utakaopata. Bwana asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tu nilikuwa nakuillustratea kidogo, lakini nataka uelewe kwa habari ya kile Kristo anachokifanya ndani yako, lazima ukikubali na lazima uanze kukiishi hata kama hakijatokea. Uanze kujifunza kuwa mtawala, uanze kujifunza kuwa mmiliki. Haleluya. Uanze kujifunza kuwa kuhani. Sasa tutajifunza kwa mbele, mfalme ni mtu wa namna gani na kuhani ni mtu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Lazima ujifunze kutawala mazingira. Usikubali shetani akuonee. Usikubali shetani aonee watoto wako. Mungu anakuangalia unavyoteseka. Anasema jamani, hao watu ni watu wa namna gani? Ukiumwa kidogo unalia. Watoto wako wamejumba kidogo, mara umeanza kutafuta wachungaji. Ndio, sio vibaya, tuna wachungaji wazuri. Lakini Mungu anataka wewe utambue ya kwamba hiyo neema ya kikuhani iko ndani yako. Yule roho aliyekuwa ndani ya kina Samuel, yule roho wa Bwana aliyekuwa anatenda kazi ndani ya Aruni yuko ndani yako. Tena anakaa ndani yako, hakai juu yako, anakaa ndani ya maisha yako. Unapopiga magoti na kuanza kuliitia jina la Bwana juu ya magonjwa yanaondoka. Unapopiga magoti na kuanza kulia mbele za Bwana, kuna mapazia yatapasuka, kuna mambo yataanza kutengenezeka. Unapoanza kutamka kwa jina la Bwana, unapoanza kupiga magoti na kuzungumza na Mungu kwa habari ya nchi yako, kwa habari ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, kuna vitu Vitaanza kutokea unaposimama na kuanza kutamka maneno ya kifalme na kikuhani. Unaposema Bwana Mungu aishivyo, shetani hatakuwa na miliki juu ya maisha yangu, hatafanikiwa kuleta uharibifu juu ya watoto wangu, shetani hatafanikiwa kupitisha chochote kwenye uzao wangu. Unapoanza kujifunza kutamka matamko ya kifalme yenye yana ukuhani ndani yake, uwe na uhakika unaanza kuruhusu hiyo neema ianze kufanya kazi ndani yako. Unaanza kuruhusu roho ya Bwana ianze kufumuka ndani yako na kuanza kutengeneza utawala unaotii mamlaka yako. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akawafanya kuwa ukuhani wa nini? Wa kifalme wenye mamlaka ndani yake. Sio ukuhani wa kuonewa onewa. Sisi sio watu wa kuonewa onewa. Sisi sio watu wa kuchukuliwa chukuliwa poa. Sisi tu watu tuliobarikiwa na Bwana. Petro anasema kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro ya kwamba sisi hapo kwanza hatukuwa taifa, lakini sasa tumekubaliwa, tumefanywa kuwa taifa teule, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini hiyo asubuhi ya leo? Kama unaamini hiyo, beba. Usikubali shetani akakuonea. Mfalme kazi yake ni kutoa oda. Wewe unapotamka malaika wanaingia kazini. Unapotamka roho ya Bwana anaingia kazini. Unapozungumza, unapoanza kufanya vitu, mambo yanatokea, kwa sababu Bwana ameweka neema ya kikuhani ndani ya maisha yako. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo la kunotice la kwanza, unapotamka vitu ukiona vitokei, haina maana kwamba havijatokea. Unapotamka vitu, natamani tungekuwa na illustration, lakini sasa ningekusomea kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba Bwana alipotamka, au tutaendelea next week, tutaanza kuchambua kama nitapata, au next time nitakapopata nafasi nyingine ya kuendelea kuillustrate hili jambo nitakuonyesha, kwa sababu yule Mungu aliyekuwa anatengeneza mbingu na nchi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ndiye anayekaa wapi? Anakaa wapi? Ndani yako ana ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu kwa nini ametuonyesha sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mistari mitatu ya mwanzoni ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, namba moja, ilikuwa na utupu, alafu giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji. Alafu Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu. Yaani giza limekaa kwenye vilindi ndani, lakini Roho ya Bwana imekaa wapi? Juu. Kwa sababu bado Bwana alikuwa hajamaliza kusudi lake juu ya ulimwengu. Ndio maana Roho wa Bwana alikuwa hajaondoka. Pamoja na kwamba palikuwa pana giza, lakini Roho wa Bwana bado alikuwepo. Pamoja na kwamba pana utupu, lakini bado Bwana alikuwepo. Pamoja na kwamba palikuwa pana ukiwa, bado Bwana alifanya nini? Alikuwepo. Kwa hiyo ukiwa sio kutokuwepo kwa Roho Mtakatifu, bali ukiwa ni kukosekana kwa mtu mwenye ambaye anatambua nafasi ya ukuhani na kifalme iliyo ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akasema, mstari wa 3, baada ya Mungu kuona ya kwamba kuna giza, kuna ukiwa na kuna utupu, sawa, lakini alichokiona aliona Roho wa Bwana. Haleluya. Na sisi bado Roho wa Bwana yupo sasa hivi kwenye maisha yetu. Bado Roho wa Bwana yupo. Mwambie jirani yako bado Roho wa Bwana yupo. Haijalishi kuna giza kiasi gani, haijalishi kuna utupu kiasi gani Flora kwenye maisha yako, lakini bado Roho wa Bwana yuko pamoja nawe. Bwana anasubiria useme neno. Bwana anasubiri utamke na iwe nuru. Bwana anasubiri useme ya kwamba nchi na izae mazao, izae miche, izae majani, izae mti utakaotoa matunda yenye mbegu ndani yake. Unapotamka vitu hivyo Bwana ataanza kutenda. Haleluya. Lakini jambo la kutambua la kwanza, Mungu alipokuwa anatamka vitu vilikuwa vinatokea hapo hapo? Vilikuwa vitokei hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Vilikuwa vitokei hapo hapo. Biblia inasema kwenye sura ya pili kule katikati kwamba basi kwa sababu nchi bado ilikuwa haijazaa chochote, wala yale yote yaliyotamka yalikuwa bado hayajatokea katika jinsi ya nini? Ya mwili, kwa sababu bado Bwana alikuwa hajainywesha nini? Nchi kwa umande na kwa mvua. Haleluya. Kwa sababu hiyo Biblia inasema umande ukaja juu ya ardhi ukailowesha, ndipo mbegu za neno la Mungu ikaanza kuchipuka. Sasa miche ikaanza kutoka, mbegu zikaanza kuzaa, kijani kikaanza kuonekana, yale yote yaliyotamkwa na Mungu yakaanza kufanya nini? Yakaanza kuchipuka. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kutamka, lakini mwenye anayesababisha matokeo ni Roho wa Bwana. Haleluya. Anayesababisha matokeo ni nani? Ni Roho wa Bwana. Haleluya. Kwa imani unatamka vitu. Unapoona watoto wako wameyumba, wanakunywa pombe, wameharibika, isikutese na kukusumbua. Usianze kulia kama mtu asiye na tumaini, kama mtu ambaye asiyejitambua yeye ni nani. Kama umeokoka na njia zako Umemwelekezea Bwana, huwa na uhakika ya kwamba unapoanza kutamka mambo yatatokea, unapoanza kuomba vitu vinapotokea. Nitakufundisha aina nyingi za maombi. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kuzungumza direct na Mungu, lakini kuna maombi ya kutamka na kutamka. Haleluya! Yesu alipoona vile pepo na bahari zilikuwa zimeinuka kutaka kukizamisha kile chombo ambacho yeye alikuwemo ndani yake na wanafunzi wake walikuwemo ndani yake, yeye hakuanza kuomba, "Baba uliye mbinguni, naomba unyamazishe upepo." Alitamka tu na zile pepo zikamtii zikanyamaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema uweza wa kifalme ulikuwa umewekwa juu ya mabega yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mamlaka Yesu ametupa na sisi. Haleluya! Amesema ile utukufu niliyopewa na Baba nimewapa wao. Haleluya! Yesu si mchoyo wa madaraka. Yesu si mchoyo wa neema zake. Ukimwamini, Biblia inasema hata makubwa kuliko yale aliyofanya Yesu utafanya. Haleluya! Wangapi wanaamini hiyo kitu? Simama kwa miguu yako tuweze kuomba. Haleluya! Simama kwa miguu yako tuweze kuomba. Simama kwa miguu yako tuombe. Simama kwa miguu yako tuombe. Simama kwa miguu yako tuombe. Wangapi wamenielewa? Nimefundisha tu kwa kidogo, kwa mafafanuzi tu ya kidogo, lakini naamini kwamba umenielewa ya kwamba ndani yako mama wawili kuna nguvu. Usikubali kuwa mnyonge mnyonge. Usikubali kuwa mtu mlegevu mlegevu. Mungu anataka usimame kwenye nafasi yako kama vile yeye alivyosimama, mbingu zake na nchi yake zilivyoharibika wakati hakukuwa na mwanadamu, hakukuwa na mtu yeyote. Mungu alibidi aliingie kazini mwenyewe kusimama mahali palipobomoka. Lakini sisi ni